Unasema
Experience yako safari hii kuanzia tulipoanzia Dar es Salaam mpaka sasa hivi.
katika dunia ya mpira wa kisasa dakika 90 zimekuwa sio issue tena, yani issue ni experience kubwa ambayo mtu anaipata nje ya dakika 90, na zile dakika 90 zinakuwa tu ni kilele cha kufurahia ile atmosphere inayotengenezwa na mpira, na ndio tunaita football atmosphere, kwa maana kwamba unatengeneza mazingira ambayo yanakupa furaha kwenda kukamilisha kile kilele sasa cha kwenda kutazama zile dakika 90 ambazo ni mbinu za makocha, ubora wa wachezaji na vibe la mashabiki. Lakini tulichokifanya sisi ni kutengeneza experience, kumtengenezea shabiki msisimko ambao hataweza kuusahau, kwa maana kwa safari ya zaidi ya kilomita 1400, 1500 anasafiri bila kuchoka, anasafiri na DJ, anasafiri akinywa, anasafiri akifurahi na kupiga stori mbalimbali na watu ambao yeye amekuwa akiwafurahia. Kwa hiyo hii ndio tunasema tumetengeneza football atmosphere, tumetengeneza namna ambayo watu hawatosahau, na hii ndio tunasema sasa experience ya mashabiki, na mashabiki wanavyoenda kufurahi ndivyo ambavyo football yetu inachangamka. Kama ambavyo umekuwa ukiona mchana kutwa tumekuwa tukifuatiliwa katika mitandao ya kijamii, tumeonekana sisi tumepiga sana shuti kwa sababu tulikuwa tumemkadiria pa juu sana shabiki, kwa maana yeye tumemchukulia kama mteja na mteja anahitaji huduma ya 5 star. 5 star kwa maana gani? 5 star kwa maana yeye ni mfalme na anapokwenda katika mechi basi anatimiza kile ambacho amekifurahia mwanzo na kumtengenezea mazingira ambayo hatojutia, hatohofu matokeo kwa sababu ameshafurahi huku nyuma.
Kwenye mitandao ya kijamii tumeona watu wengi wakitoa maoni negative kwa wale wanaotumia makosta kwenye safari yetu tumetumia basi ambayo basi hii ina maana gani kwako au una maoni gani kuhusiana na Costa na ile basi ambayo
Kuna kitu kinaitwa consumers behavior study, kwa maana unamsoma mteja wako anataka nini. Football ya Tanzania mara nyingi ama muda wote imekuwa ikiwachukulia mashabiki wa mpira ni kama wale watu oya oya, lakini ukiangalia katika basi hii wamekuja watu wana miaka 50, 60, watu wa miaka mingi ambao pengine wangehitaji utulivu, pengine walikuwa wanahitaji kitu kama hichi. Kwa hiyo standard ya Costa ni standard ambayo imewekwa kwa kumtazama shabiki kwa jicho moja, kwa maana tumechukulia namna yake labda shabiki kwa sababu ni oya oya, lakini sio kwamba wanapenda kusafiri katika mazingira ambayo sio mazuri, wanapenda, lakini kwa sababu ile consumers behavior study haijafanyika kujua mtu ndani ya kilomita 1500 angetaka kusafiri kwa namna gani, angetaka kufurahi kiasi gani. Kwa sisi kama Sports Extra tukaenda mbali zaidi, tukaenda extra miles kuhakikisha kwamba hii safari mtu anafurahi, mtu anatoka sasa katika kuwa oya oya na kuwa VVIP.
pia kwenye hayo makosta ambayo umetaja kuna ubunifu wa mfano kama tumeona hata kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa na video ya gari la Kamwe imechora pale gari la Kamwe na kwenye bana zile kuonyesha kwamba hii ni kwamba tu watu wa Tanga kwa ajili ya kwa hii haileti ubunifu katika hayo makosta au bado unapingana na kusafiri na
Hapana, sipingani kusafiri na makosta, nimesema tu ni standard, lakini kuweka bana katika basi, kusema basi la Ally Kamwe ama basi la Rais ama basi la mtu yote ni namna walivyoona, lakini sisi ukiangalia tumeweza kuibadilisha sasa kuliko kuweka Sports Extra peke yake, tukasema inawezekana, tukafanya sponsorship acquisition, tukapata sponsor, alafu tukampa mileage kupitia ile basi ambalo linatembea zaidi ya kilomita 3000 kwenda na kurudi, linafanywa coverage na sponsor wanapata mileage. Umeona namna ambavyo Mastarimu, umeona namna ambavyo Tosh Cargo na wadhamini wetu wengine kama Kimbinyiko wanapopata mileage katika ule ubunifu sasa biashara ambao tumeufanya. Kwa hiyo hii ni challenge kwa vilabu vyetu, pengine kuliko kubrandi majina ya watu wangelitazama katika jicho la biashara, ili kwa safari nyingine ambazo zitatokea basi watazame katika namna ya pesa.
Kwa hiyo
Yes, ifike kipindi sasa ubunifu wote ambao unafanyika katika football ya Tanzania huo ubunifu ambao unaangalia namna gani vilabu vinaweza vikapata pesa, sio namna gani vilabu vinaweza vikatengeneza kelele ambazo zinakuwa sio kelele za pesa.